Ni Abdalla Omar Abdalla, katibu mkuu wa chama cha Pool Tanzania. Leo hii tupo kwenye ufunguzi wa mashindano ya pool table yanayojulikana kama Brilliant Open Tournament ambayo yanafanyika hapa mkoani Ilala na yatafanyika kwa siku tatu. Jumla ya wachezaji 64 kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu, kwa maana wa hapa Ilala, lakini wengine ambao wametoka mikoa ya mbali zaidi wamekuja kushiriki katika mashindano haya.
Pengine lengo la mashindano haya ni lipi hasa?
Shindano hili lengo la kwanza kuweza kuwapima wachezaji wetu, kuweza kuona maendeleo ya viwango vyao, lakini pia kutoa fursa kwa wachezaji wachanga ama wanaochipukia kuweza kuonyesha kile ambacho wamejaliwa kwenye mchezo huu na kupata fursa ya kuweza kujiendeleza zaidi.
Wito wako kwa watu wadau mbalimbali kujitokeza ama kufanya shughuli hizi kuhakikisha wanaendeleza michezo nchini?
Wito wangu ni kwa wadau mbalimbali, lakini pia kwa kampuni nyingine zozote zile ambazo zinadhani kwamba kuna fursa ambayo wanaweza kuipata kwa kushirikiana na sisi viongozi wa mchezo wa pool, niwakaribishe waje tufanye nao kazi pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza mchezo wa pool table nchini, lakini tunaleta maendeleo ya taifa letu.
Wa mashule ya Fortune na kuna kumbi za Fortune na biashara nyingine. Mimi ni jirani hapa, naishi jirani hapa. Hao vijana walinifuata wakaniomba niwadhamini mashindano haya. Na nikawauliza malengo yao, wakasema ni kujuana, urafiki, networking. Sawa, nikakubalia kuwadhamini. Na mshindi wa kwanza anapata 700,000, mshindi wa pili 300,000, mshindi wa tatu 100,000, na kuna zawadi nyingine ndogo ndogo. Lakini hasa sasa nimezungumza nao hao wachezaji wote, nikamwambia jamani, mimi na zawadi maalum ya discipline. Kwa sababu kama lengo ni kufahamiana, networking, urafiki, sasa sitaki ugomvi, hatutaki fujo. Mtu ambaye ana discipline ya hali ya juu basi naye atakuwa na zawadi yake.
Wito wako kwa wadau, wewe umekuwa ni mdau wa michezo, unalifanya hili kwa ajili ya kuhakikisha huu mchezo pengine unafika mbali. Neno lako kuwafikia wadau wengine ni unalipi la kuwaambia?
Mimi nasema kwamba kwa wadau, huu mchezo hauna wadhamini. Hauna wadhamini na utangazwi sana. Unajua watu wanafikiri labda ni wa kiuni, lakini hapana. Mchezo ni mchezo bwana, mchezo wote ni discipline. Unapozungumzia kama mambo ya hata mpira watu si wanabeti. Kwa hiyo mimi naona mtakiwa tu wadau hao wadau sasa wakubwa wadhamini kusudi vijana wa enjoy, wa fly. Kwa sababu wengi sasa umeona sasa pool table wanaenda mpaka China, juzi wameenda China, Kenya, wapi, Europe. Udhamini, tupate wadhamini tu tuwasaidie vijana.